Jina naitwa Nadhifa Zuberi Hassan. Katika shirika la ndege la Air Tanzania ninafanya kazi kama aircraft maintenance engineer, mhandisi wa ndege. Ninafanya kazi kama team leader wa Boeing 787 Dreamliner. Ni mzaliwa wa Zanzibar na elimu yangu ya sekondari nimesomea Zanzibar. Wakati wa utoto wangu nilikuwa napenda sana kudadisi maswali, kwanza kuuliza inakuwaje ndege inapita kwenye anga, hakuna njia, inakuwaje kuna mawasiliano ya simu ambayo yanafanyika wakati watu wako sehemu tofauti, ni kitu gani ambacho kinafanya. Na nilikuwa zaidi namdadisi mlezi wangu. Sasa kama mlezi akanishauri kwamba ni concentrate katika masomo ya science ndo ningeweza kupata majibu yangu yote. Kwa hiyo kwa vile ni mtoto na mimi nika concentrate na masomo ambayo ni ya science, nikafaulu form 4 kupitia masomo ya science. Badala ya hapo, kitu kizuri nilifaulu form 4 kwenda chuo cha ufundi. Sikuenda direct kwenda form 5, form 6. Kwenda chuo cha ufundi, nimefika pale chuo cha ufundi Karume Technical College. Kufika pale ilikuwa hakuna field ambayo unaweza ukachagua kwamba mimi nipo interest labda na field gani. Hapana, unafika pale mnapewa kiboksi, kuna vikaratasi unachagua, unayopata field hiyo hiyo ndo ambayo unakwenda. Kwa bahati mbaya nikapata civil engineer, lakini haikuwa interest yangu kusomea hiyo course. Bado tukawa wasichana watatu, mwenzangu akawa amepata electrical, akaja akaniomba yeye anapendelea civil engineer. Kwa hiyo nilimpatia karatasi yangu ambayo ilikuwa ni civil engineer. Ulikuwa unaruhusiwa ku exchange kama hautapendelea hiyo course. Kwa hiyo nikachukua ya electrical engineering. Badala hapo akatokea na mwingine akasema mimi I'm not interested with course ambayo alikuwa amepatiwa ambayo ilikuwa ni electronic and telecommunication. Hapo hapo nikampa ya electrical na mimi nikachukua ile ya electronic and telecommunication, na interest za ndoto yangu zikaanzia hapo. Kwa hiyo nilisoma full technical certificate ya electronic and telecommunication. Badala ya kumaliza masomo yangu miaka mitatu nikajiunga na Dar es Salaam Institute of Technology ambayo nilichukua degree ya electronic and telecommunication. Wakati niko naingia mwaka wa pili, nakumbuka kwamba nilitoka field TTCL nika install antena nyingi kwenye minara ya simu, nikafanya na Zantel. Vile vile nimefanya kazi za kiufundi kwenye minara, kuweka antena na installments nyingi. Baada ya kumaliza hapo nikaingia mwaka wa pili DIT. Kuingia mwaka wa pili DIT, kuna siku nikawa napita katika administration block nikakuta kuna makaratasi ambayo yalibandikwa ya matangazo kwamba kuna chuo kipya cha Aircraft Maintenance Engineering ambacho kinaitwa UTAC kimeanzishwa. So nikakaa nikafikiria, nikasema interest yangu nilikuwa niwe rubani, lakini kutokana na uwezo wa wazazi wangu nikashindwa kusomea hiyo kozi, lakini nikasema kwa uchache kama nimekosa urubani, kama imekuja nafasi ya engineering, basi interest yangu ni kuwa fundi ndege. Kuanzia hapo nikaja nika apply hicho chuo nikafanikiwa na nikasitisha masomo yangu Dar es Salaam Institute of Technology, nikaishia pale, nikajiunga na chuo cha ufundi cha ndege ambacho kinapatikana hapa hapa airport. Nikasoma pale kama miaka miwili. Baada ya miaka miwili nilipata challenge kubwa sana ambazo wakati tumekuja hapa kusoma tulikuwa wasichana wawili peke yetu. So kila tulipokuwa tunajaribu kupita, unakuta maengineer wa kiume wanasema hivi, mnadhani kwamba hii kazi mtaiweza eh? Nyinyi watoto wa kike bwana, mwende saluni huko mkasuke nywele mfanye nini. So vile vitu tukawa tunafikiria, kwa hiyo inaonekana hii kozi ni ngumu sana, kwa nini watu wanatuambia hivi? Lakini tukasema kwa nini tuwe disappointed? Kama ni malengo yetu kumaliza, basi tumalize. Na tulikuwa wasichana wengi, lakini kutokana na maneno ambayo tulikuwa tunapokea pokea kwamba hii kazi ni ngumu, hatuwezi kufikia ndoto zetu, then kwamba watu wamesoma vyuo vya nje ya nchi na hicho chuo ndo kilikuwa mara ya kwanza ndo kimeanzishwa. Kwa hiyo vile vile tukawa tunapata changamoto ya kwamba tunaambiwa kwamba hamtafanikiwa kwa chuo ambacho mnasoma. Tukakaa muda, Katoka misunderstanding ya chuo pamoja na walimu, kabidi walimu wastopishe kuja pale. Nikawa nashindwa hata kumfata mzazi wangu na kuanza kumweleza kwamba chuo kimestopishwa kwa sababu ya matatizo ya walimu. Baada ya muda tumekaa kama labda miezi 3 au 4, kukawa kuna chuo chengine hapa hapa airport ambacho kinaitwa Regional Aviation College, ambacho tukamfata mwenye chuo tukamweleza, ambaye yeye bado alikuwa hajaanzisha hiyo kozi ya aircraft maintenance. Tulipokwenda akasema yeye changamoto ambayo yuko nayo, yuko tayari kuanzisha hiyo kozi, lakini changamoto ambayo yupo nayo ni kwamba hana walimu wa kutosha. Basi wahangaikaji nilikuwa mimi na huyo msichana mwenzangu, tukawafata walimu ambao waliacha kichuo cha mwanzo, tukaongea nao na wakaenda wakajoin pale kwenye Regional Aviation College, na kama Regional Aviation College walituchukua na wakatupeleka Precision Air kufanya field mpaka pale mambo ya chuo yatakavyokaa sawa na kupata approval ya chuo. Kwa bahati tumefanya field miezi 3 Precision Air. After that tukaambiwa kwamba kila kitu kiko sawa, tukarudia tena chuo kuendelea na masomo yetu. Kwa hiyo nilimaliza pale miaka 3, ile miwili ambayo nilianzia huku nikamalizia pale kama mwaka mmoja na nusu, tukafanya mitihani yetu na tukamalizia hapo kwa ngazi ya diploma ya Aircraft Maintenance Engineering. Baada ya kutoka hapo nimekaa like wiki 2, nikapigiwa simu kutoka Precision Air na Technical Director wa Precision Air kwamba anatuhitaji tupeleke application zetu za kazi wote, ile timu ambayo tulikuwa tunasoma darasa moja. Kwa hiyo tulipeleka application zetu pale na tukapata ajira, ilikuwa ni 2011. Baada ya kupata ajira nikafanya kazi kama mwaka mmoja. 2012 nikapata chance ya kwenda kusomeshwa Ufaransa, ambayo nilienda kuchukua kozi ya EASA license, ambayo EASA license ni European Aviation Safety Agency, ambayo ni leseni ambayo inatambulika kimataifa, ambayo unafanya kazi katika bara la Europe sehemu yoyote kupitia hiyo leseni. Kwa hiyo nikasomea huko Faransa, mji wa Toulouse, kama mwaka mmoja. Baada ya kumaliza mwaka mmoja nikarudi Tanzania, nikafanya kazi, nikaendelea na kazi zangu kama kawaida. Baada ya miaka 5 nikapata hiyo leseni yangu, kwa sababu ukimaliza masomo lazima upate experience ya kazi miaka 5, then ndo unajaza worksheet ambazo tunaita working experience, unapata hiyo leseni. So nikapata leseni yangu. Baada ya kupata leseni yangu, shirika la Air Tanzania nilipokuwa naona linakuwa na linaleta different type of aircraft, nikaamua kuacha kazi pale na nikaja nikajiunga na Air Tanzania 2017, ilikuwa ni mwezi wa 9. Kwa bahati nzuri nilifanya interview vizuri, nilikuwa very interested kwa management. Nimemaliza interview nikaanza kazi. Baada ya kuanza kazi nadhani like a 2 month or 3 month nikapata nafasi ya kwenda kusomea Bombardier Q400 Canada. Nikaenda kusomea type course, nimemaliza nikarudi, then nikapata chance tena ya kwenda kusomea Dreamliner Marekani. Nikaenda nako nikasomea kama miezi 4, nayo nimemaliza na nimefaulu, nikarudi. Kwa hiyo sasa hivi nafanya kazi kama team leader wa Dreamliner na ninafanya kazi sehemu zote mbili, lakini ili nipate approval ya kuauthorize ndege, kwa sasa hivi nimefocus kwenye Dreamliner kwa sababu sheria zetu za kama aircraft maintenance engineer, our responsibility ni ku make sure kwamba tuna maintain ndege, tuna overhaul ndege na tuna certify kwamba ndege iko salama kuruka kutokana na viwango vya kimataifa na vile vile kutokana na viwango vya Tanzania Civil Aviation Authority. Kwa hiyo sasa hivi ambacho kinafuata, ninafanya kazi kwa kutafuta approval ambayo unatakiwa kufanya kazi like a 6 months. Ukimaliza 6 months, kuna evaluation ambayo kampuni wanakufanyia, Wakiona kwamba tayari uko katika level ambayo wao wenyewe wanahitaji, hapo sasa wanakupa approval na naweza nikasaini ndege na ndege kuondoka. Kwa sasa nafanya kazi za maintenance za kawaida chini ya uangalizi wa mtu ambaye wa engineer ambaye tayari ana approval ya hiyo ndege. Changamoto ambazo nazipata kama engineer wa kike sio kubwa sana, lakini kuna changamoto ambazo ninakutana nazo kwa sababu unakuta kwenye watu 10 unajikuta msichana uko peke yako. Unakuta labda kila ambapo nilisoma nilikuwa najikuta msichana niko peke yangu, au nakuta wasichana wawili kwenye wanaume 20 au wanaume 30. So changamoto inakuwa kubwa. Sometime nadhani unakuwa unahitaji uwe na mwenzako, kama una tatizo at least mueleze kwamba bwana, mimi na shida hii, labda siwezi kufanya kitu fulani, naomba unisaidie, ambacho labda huwezi kumweleza mwanaume. Kwa hiyo changamoto zipo, lakini kwa shirika la Air Tanzania tunafanya kazi kama teamwork. Kwa hiyo huna kazi ambayo wewe unafanya wewe kama wewe. Wewe utafanya task moja, mwenzako atafanya task nyingine, then mnakaa kama timu mnakamilisha kazi yote ambayo mlikuwa mnaifanya. Changamoto nyingine kama mama watoto, unakuta sometimes unaweza ukafanya kazi 24 hours upo kazini, labda ndege imepata hitilafu na lazima mfanye troubleshooting katika ndege. Sometimes unakuta unafanya kazi more than 20 hours na nyumbani umeacha watoto, umeacha baba watoto. Lakini namshukuru Mungu kwamba mume wangu pia ni engineer, kwa hiyo anaelewa changamoto za kazi yetu. Kwa hiyo sina changamoto kubwa sana. Faida ambazo ninazipata kama mwanamke, kama engineer, zipo nyingi. Moja, kutembelea nchi tofauti. Pili, kama mwanamke kwamba najitegemea kimaisha mimi mwenyewe binafsi bila kumtegemea labda mzazi, bila kumtegemea mume. Nasomesha watoto, nasaidia jamii. Kuna magrupu tofauti, kuna vituo vya watoto yatima. Kwa hiyo siwezi nikakaa nikamwambia mume wangu nahitaji hela kiasi hiki niende nikafanye kitu fulani. Kwa hiyo hiyo ni faida ambayo naipata. Kitu ambacho napenda kuwashauri wasichana wenzangu ambao wako tayari au wanapendelea kuwa mainjinia ni kuto kukata tamaa na kuondoa zile fikra ambazo unakuta mtu anaanza kufikiria, mainjinia wa ndege bwana, wale labda ni watu wakubwa au kwao kuna uwezo. Hapana, ni kozi ambayo mtu yoyote anaweza akasoma na vyuo viko available hapa hapa Tanzania. Na ushauri mwingine ambao napenda kuwapa kwamba kwenye aviation industry wanawake bado tuko wachache sana. Hivi nao hapa ambapo naongea unakuta labda shift na wanaume 9 au kwenye kazi mnakuta mna wanawake wanaume 12, lakini unajikuta msichana uko peke yako. Kwa hiyo ninachopenda kuwashauri na kuwahamasisha kwamba bado nafasi zipo na aviation industry kwa Tanzania inakuwa kwa kasi zaidi, hasa kwa shirika letu la Air Tanzania. Kwa hiyo we need more female engineer in aviation industry. Kwa hiyo nawakaribisha kwenye vyuo, tunawakaribisha hata kama wamesoma vyuo vikuu wapi, bado ajira zipo, kwa sababu engineer sio peke yake ambaye ana maintain kwenye ndege. Wapo maengineer ambao ni planning engineer, ni development engineer, kwa hiyo wako faculty tofauti. Kwa hiyo nawashauri wanawake wenzangu wasikatishwe na tamaa, hakuna kitu ambacho hakiwezekani. Naondoa ile ndoto ya kwamba wanawake tunawezeshwa. Hapana, hakuna mwanamke ambaye anawezeshwa, na hasa kwa upande wa engineering. Ni juhudi za kwako wewe mwenyewe na kutimiza ndoto zako. Ukiwa na ndoto, usiruhusu kitu chochote kiingie kati kikastopisha ndoto zako. Kama flight engineer wa Dreamliner and engineer wa Bombardier Q400, nawaambia abiria wetu kwamba ndege zetu ziko salama na tunafanya maintenance kwa standard ambayo inatakiwa kimataifa. Kwa hiyo mimi nawaambia kwamba tunaendelea kupasua anga, wazidi kusafiri nasi na mambo mazuri zaidi yanakuja na ndege nyingi zaidi zinakuja ambazo tunaweza tukatembelea nchi zote Afrika na nje ya Afrika. Kwa hiyo tumshukuru sana rais wetu kwa kutuletea ndege aina mbalimbali ambazo zina uwezo wa kusafiri sehemu mbalimbali. Hicho ndo ambacho naweza kusema kwa abiria wetu wa Air Tanzania. Air Tanzania, TheWingsOfKilimanjaro.